Kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz na unamfuatilia kwa ukaribu zaidi msanii huyu Diamond Platnumz, si kwa habari ya kazi zake tu, bali hata maisha yake ya mahusiano na maisha ya kawaida, basi hautotofautiana ama hautokuwa mbali sana na mimi katika hili jambo ambalo nahitaji kulizungumzia sasa hivi. Huenda tayari ulishayagundua, na kama bado haujagundua basi kaa vizuri kwa kutulia niweze kukuhabarisha. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, huku kila mmoja akishangaa kwa herufi kubwa kwamba ni nani aliyembadilisha, ni kukua ama ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ama ndio wakati. Unafahamu kila mmoja huwa kuna kipindi huwa anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa. Sometimes umri nao huwa unachangia, lakini kuna ile watu wanakuambia hajamaliza ujana, basi akiumaliza atatulia yeye mwenyewe na kadhalika. Kuna mambo mengi sana ambayo wengi sana tunakuwa tunapitishwa, baadaye ukija ukikumbuka kwamba hivi mimi nilikuwa vile, unakuwa kabisa unajutia yale maisha na hautamani kabisa kurudi kule. Ni sawa sawa na Diamond Platnumz, kuna kipindi alikuwa akipita, hata Waislamu wenzake walikuwa wanamwambia wewe Diamond Platnumz, mbona hauishi kama Muislamu? Licha ya kwamba sawa ni msanii, sawa unatakiwa ufanye mziki, lakini kuna ile mtu unatakiwa uwe na hofu ya Mungu na mambo mengine kama hayo. Kwanza kabisa ukija kwa upande wa mahusiano yake, vitu ambavyo amekuwa akivifanya, watu wanamwambia jamani, ama mwenzetu ndo hivyo tena, kwa kuwa imani yako ni ya, unafahamu wengi sana walikuwa wanamtafsiri Diamond Platnumz kwamba ni Freemason, na mpaka leo hii kuna wengine ambao wanamuweka kwenye kundi hilo, na ndio maana pengine amekuwa na michezo ya ajabu ajabu hivi. Lakini kutokana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi, huenda Diamond Platnumz amebadilika, ama kuna kitu ambacho kimembadilisha, ama pengine hayupo kwenye lile kundi tena la kuamini imani nyingine kama ambavyo wengine walivyokuwa wanamdai kwamba yeye ni Freemason ama ni vipi, lakini sitaki kuzungumzia hiko. Diamond Platnumz bana, kuna posti ambayo ameishia kwenye Instagram page yake akiwa anaswali, ni muda wa swala. Ina maana nowadays ni mtu ambaye anaheshimu sana ule muda, unafahamu muda ule wa azana. Wale Waislamu mara nyingi sana hujifungia katika vyumba vyao, wanakuwa na miswala yao, kwa wanakuwa wanakumbuka pia kipindi cha ibada. Hata Diamond Platnumz naye amekuwa na maisha hayo siku hizi, kiasi cha kwamba watu sasa wameanza kumuelewa ama kumpenda ghafla huyu msanii Diamond Platnumz. Na ni katika kipindi hiki tu alichoanza mahusiano, tulivyokuwa tunafahamishwa kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu, ndio kipindi ambacho kuna mabadiliko makubwa sana katika imani yake. Na unakumbuka hata aliweza kupewa zawadi ya mswala, yes, alipewa zawadi ya kanzu na mambo mengine kama hayo. Hiyo inafurahishaga sana ukimpata yule mwanamke ambaye anakusogeza karibu na Mungu zaidi, ama ukiwa kwenye mahusiano na yule mwanamume ambaye naye pia ana hofu ya Mungu barabara kabisa. Hata kwa upande wa kuswali mtakuwa na lugha moja, hata kwa upande wa kumshukuru Mungu ama kumtanguliza Mungu katika jambo, basi mtakuwa wote mna nia mamoja kuliko kumpata mwenzio ambaye sala kwake ni kama sijui kitu gani. Kwa Diamond Platnumz, hata ukiachana na hilo, ukiachana na kuswali maisha ya ibada sana siku hizi, unafahamu kwamba hata kipindi cha zamani pia Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anabadilisha sana wanawake, na alikuwa haoni aibu kumtambulisha huyu, yes, kumtambulisha huyu, hajakaa sawa, mara ameonekana huko sehemu za starehe na mtu fulani. Kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida tu, ndio kilisababisha mpaka ukorofishana na wanawake wengine. Mfano Zari aliondoka kwa sababu ya tabia ya Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto naye hivyo hivyo, Wema Sepetu naye hakuna sababu nyingine, pengine ni hiyo hiyo. Hata Tanasha Donna, licha ya kwamba tumeambiwa familia pia ilimkataa, lakini kuna vitu kama hivi Diamond Platnumz yeye mwenyewe kwenye wimbo wake Wanawaza alithibitisha kabisa kwamba ni mtu ambaye yani kuingia kwenye ndoa huko anajiona kama yani sijui ni kitu gani, yani kwamba ni mtu ambaye hodari sana kwa kuchiti. Kwa ni sawa, pengine ni umri wake ama ni katika kipindi ambacho alikipitia yeye alikuwa anaona ni sahihi katika kufanya mambo yale, lakini kuanzia mwaka huu tumemwona Diamond Platnumz amebadilika katika vitu vingi sana, huku wengine wakisema ni Zuchu ndiye aliyembadilisha. Unafahamu Zuchu Mzanzibari ni ametoka kwenye familia, si kwamba Diamond hajitoka kwenye familia ya Kiislamu. Unajua familia zetu zimetofautiana, utakuta wote ni Wakristo, lakini na Wakristo wengine ni Wakristo jina, hata ibada tu, ama wakienda kanisani Jumapili wakirudi, hata kitabu wanapokitupia hawakijui. Ibada za katikati ya wiki, yani ni Jumapili mpaka Jumapili, kusali tu kawaida, yani wao ukitoka tu ile Jumapili wa maisha yao wanayojua wenyewe mpaka Jumapili nyingine, napo wengine kwenda kanisani ni mpaka kwa viboko. Yani tumetofautiana. Even Muslim kwenye nyumba za ibada ni mara chache sana kuonekana, hata kwa habari Ya kuswali, kuwekea ule utaratibu wa kuendeleza swala pale pale nyumbani na kuwaga ni mtihani kweli kweli. Lakini Diamond Platnumz, yes, alipokutana na Zuchu watu wengi wanasema kwamba amebadilika kwa upande huu wa imani, na ndio maana sasa hivi hata mahusiano yake hayako hadharani. Yes, yani wengi tumekuwa tukihisi, lakini kuamini kabisa kwamba yuko na Zuchu iko kitu bado hawajakiweka, na amekuwa ni mtu na ni muda mrefu kweli kweli tangu aachane na Tanasha. Kwa pengine alikuwa anaona kabisa huko nilipopita pengine sipaswi tena kupita. Yes, natakiwa niwe na maisha ya ibada, natakiwa niwe na maisha fulani vya kumpendeza Mwenyezi Mungu na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu ni Diamond Platnumz. Sijajua kwa upande wako kama ulisha vifahamu vitu hivyo ama ulisha vinakiri kutoka kwa Diamond Platnumz, na ndio maana nimesema kama unamfahamu vizuri na unamfuatilia basi huenda umekutana na mabadiliko haya ambayo hata mimi nimekutana nayo. Lakini kwa upande mwingine unafahamu wengine walikuwa wanadai kwamba yeye ni Freemason. Kwa hiyo mara nyingi sana Freemason hautakiwi kuabudu miungu mingine, yani ile ndio miungu yako wewe. Ina maana ibada unazotakiwa kufanya ni ibada za wao. Hauhusiki kama ni Mkristo, na maana huku tena we Biblia kwako ni ngumu sana kuishika tena kwa sababu hauwezi ukachangamana nayo. Lakini pia hata mstafa ama mswala kwako itakuwa ni shida sana kuushika kwa sababu ni vitu viwili tofauti, na endapo ukichanganya hiyo miungu kazi unayo, haiwezi kukuacha salama. Pengine kipindi kile alikuwa kweli huko, ila sasa hivi ameamua kujitoa, na ndio maana yuko karibu sana na Mungu wake huyu halisi na Mungu wake wa kweli kabisa. Pengine tulikuwa tumuone akiambatana na hivyo kwa sababu sasa mila na desturi za upande wa kule zilikuwa hazimruhusu kufanya hivyo. Unaona? Na hizo stories sijui watu walizipatia wapi. Na hata kipindi hiki pia kuna watu wengine ukimuuliza Diamond Platnumz ni nani atakwambia ni Freemason tu. Yaani bado wapo ambao wanaamini kwamba yupo huko pia, eti kisa anamiliki mahela mengi, kisa anamiliki magari mengi, basi wanaona kama kwa akili tu ya kawaida ama kwa kazi za kawaida za kawaida tu hizo ambazo anafanya kila mtu, hauwezi ukawa na utajiri kama wake mpaka uingie katika hayo madini mengine ama uanze kuabudu hao wengine ndo kuna mapesa mengi. Wengi wanaamini hivyo jamani, lakini nikwambie tu hata ukiwewe ukiamua leo hii ukafanya kazi kwa bidii na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, hakika utatoboa. Yes, Diamond anafanya kazi. Diamond Platnumz anafanya kazi, na asilimia kubwa ya watu wanaopata, I mean, wanaokuwa na pesa of course ni watu ambao wanafanya kazi na hawapumziki hata eti kwamba eti nina pesa basi nipumzike kwa kuwa zipo zinanitosha. Hapana, ndio maana Diamond, yani kwanza ukihesabu katika hii miezi mitatu mfululizo ama miwili mfululizo, si mtu wa kukaa sehemu moja. Amekuwa huko, amekuwa huko, amekuwa huko, basi angesema nipumzike, nitulie, lakini tunamuona ni mtu ambaye bado anaendelea kutafuta. Yani unapofikiria kwamba mimi nimepata 10,000 natosheka na lala, mwenzako hiyo haimtoshi kabisa, bado anafikiria nifanye nini, niendelee kuwa the top. Yani anafikiria nifanye nini niweze kwenda kimataifa zaidi, nitambulishe nchi yangu, lakini hata mimi binafsi, yani nifanye nini, bado anaendelea kuwaza. Lakini wapo wale ambao wamejibweteka tu pap, Diamond Platnumz Freemason, anaendelea kukaa hapo hapo. Anyway, hizo ni scenarios tu tofauti ambazo wengi sana wamekuwa wakiziamini, na nimekuletea ili uweze kujua kwamba ni kwa jinsi gani watu walikuwa wanamtafsiri Diamond Platnumz hivyo, na ndio maana hakuwa ni mtu wa swala. Lakini sasa hivi amebadilika katika miezi hii, mara nyingi sana, kama si mara tatu mara nne, tumemwona akiposti akiwa na swali na mambo mengine kama hayo. Ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sasa waanze ku appreciate, kumpongeza na kusema kweli sasa hivi yuko upande wetu, ama tumpongeze huyo mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano, ambaye amemshika kweli kweli na amembadilisha katika vitu vingi. Diamond hakuwa hivi jamani. Yaani katika hiki tu kipindi ambacho ameachana na Tanasha, ingekuwa Diamond yule basi tayari angeshadate na wanawake kibao hapo, kibao hapo kati tungeshawaona. Lakini ndo hivyo, mpaka leo hii hatuelewi, hatuelewi elewi. Na amekuwa akifocus zaidi kwenye mambo yake ya mziki, ya maisha kuliko mahusiano. Achilia comment yako hapo kama umekigundua na wewe hiki ambacho nimekizungumza hapa, ama ni ngeni mageni kwako. Mary Joseph, kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kutando notification bell. Nikutakia.